Niambie, nihadisie.
Mimi tajiri siwezi kula kipolo.
Kumbe Yanga tajiri.
Mimi nakula chakula cha moto. Kwa wao wanaotegemea hivi vipolo watakuja kutoka minyoo.
Watakuja?
Watakuja kutoka minyoo. Ndio maana unakuta hata watoto mtaani. Na ndio maana unakuta watoto mtaani, unakuta mtoto mdogo ana kitambi kwa sababu ya kula vipolo. Kwa hiyo huyo Simba ategemee vipolo, vipolo vitamwalishia. Mimi nakula chakula cha moto, yeye maskini mwacha aende kula vipolo vya nani? Vipolo vilivyolala. Kwa hiyo kama ategemea vipolo, tukutane mwezi wa pili, aone kombe lile, mimi napenda kulibeba pale pale. Na mimi nakwambia Simba kibeba ubingwa, natembea uchi wiki zima.
Niambie. Hebu ngoja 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 ngoja.
Mimi nakwambia, mimi
Hebu sema tena, unasemaje?
nimesema hivi, Simba kibeba ubingwa mwaka huu, natembea uchi wiki zima.
Unatembea uchi wiki nzima.
Wiki zima Simba akiwa bingwa.
Da mpaka wapi? Da mpaka wapi?
Mimi nakwambia mimi siwezi. Dar es Salaam zima nazurura uchi.
Unazurura huu.
Kama nilivyosema tarehe Simba kinifunga akichukua pointi 3 natembea uchi. Unaona kajitahidi tahidi anashangilia sare. Sasa akibeba ubingwa mwaka huu hapa 20 21 21 22 natembea uchi wiki zima.
Sasa wanasema mnashinda sana nje ya uwanja, wazee wenzetu. Mnawashinda sana nje ya uwanja.
Hivi wewe katika kwenda kwako taifa paka wanaloenda taifa. Nani nozaga kwenye mtandao kama anatumia paka? Mimi natumia paka. Hivi nguo hiyo iko mva ina kwa mganga kienyeji. Nguo nyekundu.
Kwamba
Ipo mganga hamna.
ila
Nyekundu kwa mganga kienyeji ipo.
unamaanisha kwamba wale wao.
Waganga kienyeji. Wao waganga kienyeji.
Kwa hiyo nje ya uwanja ndio wao.
Na ndio maana hivi wewe linganishe na Simba.
Mimi
Bichwa yule ulinganishe mimi.
wewe
Wao wenyewe kula natafutana kule.
wanatafuta vipi?
Mpaka sasa hivi mimi nakwambia hivi. Hebu nasubiri sasa hivi ishe. Sasa hivi ngoja shughuli ishe.
Shughuli
Utasikia cha moto kinacho. Alafu mimi naomba TFF mechi ya tarehe 20.
naomba.
Mimi naomba tucheze tarehe 14 mwezi wa pili.
Kwa nini Valentine Day?
Ni mahususi kwa ajili ya wapendanao. Kwa sababu kila mmoja avae nguo zake. Kila mmoja avae nguo zake. Wanawake wavaa nguo nyekundu, wanaume tunavaa hizi. Alafu tukutane taifa, tunaenda na wapenzi wetu.
Mnataka mcheze tarehe 14 siku ya Valentine Day.
14 mwezi wa pili sikukuu ya wapendanao. Alafu kila mmoja avae nguo zake.
Alafu nani anampenda mwenzie?
Mimi yeye avae nyekundu, mimi navaa nguo zangu kama wapendanao.
Ina maana kwamba kweli
Na mimi nitabeba epo na nitaandika t-shirt ya I love you.
kweli kweli.
Kwani wapendanao wewe uoni? Hata kwenye bustani ya Adeni, Adamu alikaa mti gani kama unakumbukumbu?
Nikumbushe ni
Wakati Adamu anashushwa kutoka mbinguni, Adamu alitemkia kwenye mti wa kijani.
naam. Kwenye mtu wa kijani. Bwana, unasikia huko?
Adamu baada ya kuonekana mnyonge kwenye mti wa ule wa kijani, Mungu akatuma malaika akawauliza, niulizeni yule kiumbe roho haya anasikitikia nini?
Wacha.
Wale wakamuuliza, akakaa kimya, akashushia bustani yenye miti pamoja na wanyama wazuri na hela, bado kanuna.
Bado kanuni.
Baada ya hapo akateremshwa Eva kwenye bustani, ilikuwa inaua jekundu.
Ilikuwa inaua?
Jekundu. Adamu akaanza kushangilia pale pale. Akasema asante Mungu kuniletea kiumbe kilikuwa safi. Adamu alikuwa anarukaruka kwenye matope, akaenda kumkumbatia Adamu akasema I love you so much.
Akasema
Akasema I love you Eva so much.
yani huyo sasa, huyo Adamu ndo nani sasa?
Adamu mimi, Eva yeye.
Alafu huyo Eva ndo yeye.
Kwa sababu ukienda hata kwenye bango pale, Yanga imezaliwa 35, wao wamezaliwa 36.
Kwamba nyinyi ndo wakubwa.
Kwa hiyo sisi ndo sio wakubwa baba.
Ah, nyinyi ni baba.
Si ndo Adamu wa kwanza kuteremka kwenye bustani ya Edeni.
Nipe darasa.
Sasa si ndo mkubwa. Hapa kupata yeye Eva.
Baba yeye.
Kwa hiyo yeye Eva, mimi Adamu. Kwa yule mimi mpenzi wangu.
Wewe Adamu. Yule
Kwa hiyo hata ile nilivyoona kule Zanzibar hataki kunipa, ikabidi nimwimbie nyimbo, utatoa utoi. Utatoa utoi, katoa.
katoa.
Analea mimba yangu.
Sasa mzee mwenzangu umetamba sana, umetamba mno, umetamba sana. Wanasema mmemfunga Selemani Matola. Sven alikuwa hayupo, kwa hiyo mmemfunga kocha wa kawaida.
Wewe.
Wewe hivi
Hivi unajua kilichomkimbiza kocha yule wa Simba?
kocha Sven Vandenbroeck
Huyu wa sasa hivi kishingo. Unajua kilichomkimbiza?
nini?
Kocha wa Simba mzungu, wazungu chao wajui.
Uchawi hajui.
Wazungu chao wajui. Yule mzungu wa Simba walikuwa wanamchukua makaburini wanavyocheza Simba mechi taifa. Wanamchukua mzungu wanaenda kumlaza makaburini. Wanamwambia vue nguo zote. Baada ya na kuanza kumpiga chale kwenye makalio na mapaka akiwa amemkalia juu. Sasa mzungu akasema mimi mambo hayo sijazoea. Mambo hayo mimi nimezoea football ambao anacheza Yanga bila uchawi. Kama vipi mimi niondoke walivyoona na kata baba. Asubuhi kulivyokucha alfajiri ile kalala mbele hakuaga. Kwa sababu mambo ya kupiga chale kwenye makalio alichoka. Kwa sasa hawa Simba uchawi wao ndio maana wanakosa kocha.
Uchawi wao ndio maana unakosa kocha.
Wanakosa kocha mpaka sasa hivi. Leo hii kuna jembe inateremka. Niambie Simba kateremka nani?
Bwana, Sinasikia yule mwamba wa Platinum.
Mimi naona upepo tu kule. Nani Chikwende? Yaani wale katika watu wa mambumbumbu ndo wale. Yaani wale sasa na Wachaga. Akisikia kitu kimelia njenje njenje unasikia hela, kumbe hata mingine misumari.
Wacha we.
Sasa wale wamemwona Chikwende kawafunga labda siku ile Mungu tu kambariki kawatandika, basi wanaona bora.
Kumbe
Na ndo maana mtu mwenye akili zake.
Na ndo maana
Mtu mwenye akili zake hawezi kwenda Simba. Na ndio maana sisi tukiangalia usajili wetu, sio mpaka mtu atufunge. Sisi kama mnamuona engineer amekwenda konga na gonga getini. Kanga kanga kanga. Vipi wewe? Akamwambia nataka mchezaji. Wapo kwenye mkataba, akamwambia na mmekuja na briefcase ya hela. Onyesha, anafungua briefcase imejaa hela.
Wacha we.
Sisi hatuokoti. Kwa hiyo tunavunja mkataba tunaleta. Lakini wao wakimkuta mtu kavaa socks ndefu tu mchezaji. Na mimi nimekwambia msimu ujao nataka niongee na viongozi wa Yanga.
Niambie. Ndio.
Najipaka paka bleach zile za kikongo kongo zile. Nachukua kaptura navaa. Nachukua socks navaa. Nachukua mpira naambia engineer nipe mpira. Naanza kudanda danda. Alafu nyinyi mtakuwa mnanichukua kama hivi. Akaambia bwana Yanga yamtaka mchezaji kutoka AS Vita. Wakija kuangalia kwenye mtandao wananiona nimepaka paka rangi. Nime socks ndefu. Wanachukua hela naambia chukueni hela wekeni.
Kweli.
Wanachukua hela naweka ndani, baada hapo natoa nani? Natoa rangi ile na socks wanakuja kuniona mimi. Naambia la kitu shapiga.
Bwana inasemekana. Bwana zimeni mziki msikie hili swali, zimeni mziki msikie hili swali.
Wewe uliza.
Inasemekana. Bwana nyuzi ya socks ya Bernard Morrison wakati yuko Yanga imemmaliza Bernard Morrison kabisa.
Unajua sometime laana ya wananchi bwana nayo uwaga inakuwa ni kubwa.
Kwa nini?
Kwa sababu unavokuja, unajua unavokwenda kwenye chuo cha kusoma, umekutana na chuo ambacho kinaendesha English course.
English course.
Unapiga maswali mawili matatu mpaka ulimwengu Deutsche Welle unakuongelea. Ujue lazima ujisifie na kujipigia makofi. Morrison alicheza mechi moja tu.
Moja tu.
Ulimwengu mzima wakajua Tanzania kuna mchezaji. Kwa sababu alikuwa akipigwa mpira, anaudanda mpira mpaka ajua anaenda nao kaa popo mpaka golini.
Siniambie.
Lakini kaenda Simba kama mshangiliaji.
Kama mshangiliaji.
Wakasema sisi tumemloga.
Ndio anasema mmemaliza.
Sasa unamkumbuka Ajibu?
Ibrahim Ajibu pia mmemaliza vile vile.
Alipiga goli la tiki taka Mbeya mechi ya Mbao.
Mbao City.
Mpaka ulimwengu ukasema goli hilo linapatikana Old Trafford. Kumbe sasa hivi mpaka magoli yanapatikana Yanga. Wao wakamtaka, kaenda Simba kafa. Unamjua Kakolanya?
Ndio Bernard.
Alikuwa golikipa hatari. Kaenda Simba sasa anabaki kuchungulia mpira. Unamjua Gadeni Michael? Alikuwa beki kisiki. Sasa hivi kawa shati kule.
Unamjua nani mwingine?
Unamjua yule nani huyu?
Nani?
Nani huyu?
Nani saidieni?
Kuna mwingine huyu nani huyu?
Nani huyu?
Mpaka na wasahau.
Mpaka sasa kwa hiyo Bernard Morrison hamjamnyosha.
Unajua lile timu lingine bwana? Amnyoshe nani? Laana. Hivi wewe yule akili hana.
Bwana hamjampiga misumari.
Huwezi kuwa darasa la kwanza, huwezi kuwa form 4. Alafu hapo hapo nataka unemerudi nyuma pum mpaka la kwanza. Wewe una akili wewe?
Yeye ana akili.
Form 4, form 4 sasa hivi Yanga.
Kwa sasa hivi.
Form 4 Yanga.
Ya sasa hivi. Alafu wale
Darasa la kwanza Simba. Sasa Morrison kajichanganya mwenyewe, kaenda darasa la kwanza akakutana na mwalimu mwenyewe anafundisha vidudu I A E O U.
kweli
Ameshindwa kuja kujiendeleza kwenye chama la ukweli. Muda wote unasema Kiingereza tu.
muda wote
Yule kajiloga mwenyewe. Wimbo ule wana umejiloga mwenyewe. Umejiloga mwenyewe. Asa ngoja uisome namba. Anaisoma namba Morrison sasa hivi.
inaimbaje? Inaimbaje nyimbo?
Anabaki kuchungulia kwenye.
Inaimbaje?
Amejiloga mwenyewe. Atajijua mwenyewe. Acha isome namba. Anasoma namba kule.
Hebu ngoja kwanza, ngoja simama. Hiyo nyimbo imba, lakini mtaje Bernard Morrison. Mtaje Bernard Morrison kwenye nyimbo yako uimbe.
Nani?
Mtaje Bernard afu uimbe.
Bernard Morrison umeichezea wenyewe. Umejiloga mwenyewe. Sasa ngoja uisome namba.
Hajasikia, hajasikia.
Acha kuchungulia kwenye manyafu wewe. Morrison utaisoma namba na amefungiwa mwaka mzima sasa hivi.
Mbona hiyo taarifa mpya hiyo?
Mpya?
Mwaka mzima afungiwa?
Nimesema hivi, kuna kesi na unguruma huko.
Niambie. Yuko wapi huko?
Huko kasi.
Kwamba
Tumeona hapa hawa jamaa tifua tifua wanaleta sheria zile za pinda shingo. Sasa tumekwenda kwenye sheria zilizonyoka.
Zilizonyoka.
Sasa hivi Morrison kafungiwa. Na ndio maana hata juzi wamemnyanyua kwenye benchi hata kumuingiza, akaambia mkimchezesha mnafungiwa mwaka mzima mcheze ligi kuu.
Kweli.
Kwa hiyo Yanga tabeba au bingwa bila kupingwa.
Bila kupingwa.
Na ndio maana sasa hivi ukitaka kujua Yanga sasa hivi ni bingwa, angalia kwenye FA. Tumepita bila kupingwa, yeye katoka mijasho.
Katoka mijasho.
Kwa sisi wababe.
Nyinyi wababe.
Sisi wababe. Sisi tunatafuna kivulini, yeye analia kwenye jua.
Nyinyi wababe. Nyinyi
Anakula chakula cha moto huku jua linamwakia.
Kujua
Sisi tunakula chakula tukiwa kivulini.
kabisa.
Kwa sababu FA tumepita bila kupingwa. Tumecheza na nani?
Mtu akakimbia
Tunasubiri hatua ya 18. Yeye katoka mijasho kagalagala pale Taifa. Kagalagala, lakini si wanaume. Tumekaa tunamtazama, angalia pumbavu linalukaje lukaje hilo. Kwa lile bwana kama nguruwe. Nguruwe unajua ukimtimua hapa hajui pako. Yeye anaweza kakatiza hata kwenye ukuta. Nguruwe hana akili.
Bwana mimi sikuachi. Sikuachi. Wanasema kimataifa wao ndo wanawabebeni nyinyi kwa sababu wanakwenda kwenye makundi, wanakwenda kimataifa, timu zitakuwa 4 na nyinyi mtaenda kwa kupitia viti maalum.
Nani?
Mzee mwenzangu, viti maalum mtapita kweli?
Ila wewe. We ngoja kwanza.
Na ngoja.
Mbona swali lako jepesi?
Jibu baba.
Mimi sijakuona mtoto anambeba baba.
Mtoto hawezi kumbeba baba.
Wewe ushawahi kumuona mtoto anambeba baba?
Nakusikiliza sasa.
Sasa Wale FIFA baada ya kuona mtu anaokwenda kula eleweki eleweki, wakajua mganga kienyeji, wakawa wanajiuliza tunamtaka yule mwenye bendera ya taifa yuko wapi?
Wanajibu. Ambaye nani?
Yanga.
Kwa yule sio mwenyewe.
Wana nani? Sasa wao yule akibeba bendera ya taifa akibeba naye mwenyewe ile bendera mekundu, akitua kule wanajua nani China na Tanzania anaenda kuwekeza. Hawezi kusema Simba anaenda kwa nani? Anaenda kucheza.
Kwamba China ni nani?
China sio bendera nyekundu.
Alafu wale wengine Tanzania.
Wale wa China na Tanzania wameenda kuwekeza.
Ila mkienda nyinyi mnaonekana
Nani? Ha, no. Wewe bwana. Kwanza nisiende kule.
Usiende kule.
Wewe ukitaka kujua mimi nimekaa kisoka soka. Ngoja bwana, tusiende mbali.
Tusiende mbali.
Tusiende mbali.
Tusiende mbali.
Tusiende mbali, tunamalizana.
Usije ukavua zote. Usije ukavua zote.
Unaiona hii nembo? Unaiona hii nembo?
Nembo ipi?
Nembo hii. Kuna watu wangapi hapa?
Hii.
Kuna watu wangapi?
Kuna baba na mama na mtu mwingine.
Wanafanyaje hawa?
Hebu nihadisie.
Aha.
Wanacheza.
Mimi nimekaa kisoka.
Kisoka.
Soka limegawanyika sehemu tatu.
Niambie.
Kuna mtu unaona anapiga mpira hapa. Football. Yanga hao.
Yanga.
Football.
Yanga.
Kuna Yanga Princess leo anacheza hapo, anaongoza ligi na wao kama sisi.
Wacha wewe. Alafu
Kuna chama cha mpira wa ngumi hapa mabondia. Ndio maana nimekuambia mimi
Kwa pia timu ya ngumi ya Yanga.
sisi tumegawanyika sehemu hizi.
Tatu wao.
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 Mimi ninavyojua, mimi najua ile nembo walioiweka.
Unavyojua?
Najua wazungu wakijaga, wakiona sehemu imewekwa nembo ya Simba tembo, wanajua hili gari la kwenda kuangalia mbuga za wanyama. Kwa hiyo hata wale Simba wazungu wakijaga wanajua ile nembo ya kwenda kuangalia mbuga za wanyama. Sasa wewe Wewe ushawahi kuona timu inajiita Simba?
Sasa mimi. Sasa mimi. Mimi nakusikia wewe.
Duniani.
Nakusikia wewe.
Wewe binadamu kajiita mnyama. Kabisa mtu amekazana, mie Simba, mie Simba. Ah, vua nguo tukuone kama Simba kweli hataki kuvua. Haya, mkia uko wapi hataki kuuonyesha. Kwa wale ni wanafiki wale wote Yanga wale.
Wale wote
Wote wale Yanga. Na ndio maana hata Manara. Ngoja ni hapo. Ndio maana hata Manara akapiga mahesabu kule Simba. Ataka kuoa. Akaona wanawake wamekakamaka kuni za kupikia samaki, akaja Yanga akakutana na mwanamke mzuri kaoa.
Bwana mimi huyu leo simuachi, leo simuachi. Bwana Carlinhos, tatizo gani limemkumba Yanga Carlinhos? Wanasema mashangazi, madam, madam.
Mimi nakwambia. We ngoja, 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 ngoja.
Wanasema madame, wanasema madame.
Nakumalizia nyingine.
Yaani malizia tunarudi hapa hapa. Ni leo mpaka usiku.
Nakumalizia nyingine. Hivi wale wanaojiita Simba. Wale wanaojiita Simba. Wanaojiita Simba.
Wanaojiita Simba.
Na hapo hapo. Yaani nikimaliza ndo unaondoka sasa.
Mimi unaondoka Tunaenda nyumbani wote.
Wao wanajiita Simba. Ehe. Wewe ushawahi kumuona mtoto akizaliwa woga analiaje?
Nakusikiliza wewe unanidisa kila kitu, mimi sijui chochote.
Wale watu unaona Simba wale ni wasaliti. Yaani wale nitakuwa wahukumiwa waende jela. Kwa sababu wao Manara mwenyewe alivyozaliwa alilia kabisa.
Aliliaje?
Alitamka ni jina la Yanga. Yanga! Yanga! Wanajiita Simba. Mnafiki.
Sana sana sana.
Wote Yanga wale.
Aliliaje?
Wote Yanga wale. Kwa sababu mimi siwahi kumuona mtu anazaliwa analia Simba.
Aliliaje?
Simba hamna. Lazima alie Yanga! Yanga! Wote Yanga wale.
Sasa tunarudi Sasa tunarudi kwenye swali la msingi.
Wote wanafiki.
Wanasema madam kammaliza Carlinhos.
Nani? Unajua bana. Sisi kama nilivyokuambia.
Carlinhos ni tatizo.
Ngoja ngoja ngoja.
Carlinhos ni tatizo.
Sisi hatuchukui wazee.
Carlinhos ni tatizo.
Kwani kule alikokwenda yule si mwanachama wa Yanga? Kama kamwambia pumzika wewe, huku Yanga upo na huku upo nalipwa mshahara, kuna tatizo gani? Sasa wewe kula
Mbona kama kapumzika mazima mpira tuuoni?
Ngoja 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 ngoja.
Na ngoja.
Ngoja.
Na ngoja.
Sasa kula Simba kama yule babu Onyango. Hivi nani atamtaka mwanamke yule? Kwa sababu mwanamke kabisa anajua nikienda kwa Onyango muda wote naweka eda.
Turudi kwenye swala la msingi.
Carlinhos, tatizo nini? Madam kamaliza kiwango.
Kamaliza vipi? Pesa ipo inatembea kule.
Watu mjini.
Kuna kazi gani?
Haonekani mzee mwenzangu.
Hivi mimi nina pesa na kazi gani ya kufanya kazi?
Haonekani. Haonekani uwanjani.
Pesa ipo, ataonekana tu. Wewe subiri utamuona. Sasa hivi anakula pension kwanza. Yanga ina hela ndugu yangu, tuokote okote kama wao kwenye juisi huko.
Kwa hiyo ndugu yangu.
Sisi ndugu yangu, hatuokote okote kama wao wauza juisi. Wao nafikiri kumchukua mchezaji kama Carlinhos milioni 500. Sasa na makopo ngapi ya juisi au kontena ngapi za juisi? Alafu kipindi hicho mvua inanyesha.
Nakusikiliza.
Sisi tunauza magodoro, godoro moja ukilikosa kosa 400,000. Sasa wao kama wangekuwa jeuri kweli akitoka aenda kalale kwenye makopo ya juisi, mbona analala kwenye magodoro?
Tena na tena tena na tena, Carlinhos haonekani uwanjani. Watoto wa mjini wamemaliza uwanja, wamemaliza uwanjani.
Wewe unataka kumuone? Wewe unataka kumuone?
Ndio mchezaji haonekani mchezaji wa Yanga.
Subiri tarehe 20 mwezi wa pili utamuona.
Mapinduzi Cup hajaonekana.
Yupo.
Ligi haonekani.
Tarehe 20 mwezi wa pili utamuona.
Yupo fiti.
Sasa hivi anakula pension, yupo ndani huko.
Haya sasa, swali dume, swali dume. Wanawaita Kimbinyiko FC.
Nani huyo?
Wanawaita Kimbinyiko FC.
Nani?
Wanawaita Kimbinyiko FC.
Anaitwa Kimbinyiko nani sasa?
Yanga wanaitwa Kimbinyiko FC.
Kimbinyiko kivipi?
Ndo wewe uniambie nyinyi ndo Kimbinyiko FC?
Sasa hivi mimi nataka nikuulize kitu kimoja.
Mimi tena?
Hivi mmetangulia.
Mimi usiniulize.
Ngoja.
Na ngoja.
Hivi mimi nimeongozana na Range. Mimi Kimbinyiko FC. Alafu mimi nakuja kukupita wewe. Mimi nakaa mbele, wewe unakaa nyuma. Nani Kimbinyiko hapo?
Nakusikiliza.
Kimbinyiko yeye ambaye yupo nyuma sasa hivi nampumulia nani? Nampumulia vumbi chini.
Wanasema hivi wao wanatembea sana angani.
Wapi?
Wanatembea sana angani.
Washamba ndege wale.
Alafu wanasema nyinyi mnatembea sana chini na Kimbinyiko. Yaani Yanga ni Kimbinyiko FC.
Kwani wanaenda wapi?
Wewe unakubali?
Wewe wanatembea kwenye ndege wanaenda wapi?
Si mashindano ya Afrika huko, vilabu vya Afrika huko.
Wapi? Kwenye mapaka.
Sio kwa makundi huko. Wapi makundi?
Makundi ya mbwa au?
Makundi ya mabingwa wa Afrika.
Mabingwa wa nini? Bingwa yuko wapi?
Kwa
Bingwa yenyewe kabeba beba na TFF hapo.
hiyo nyinyi sio Kimbinyiko FC.
Hakuna.
Nani Kimbinyiko FC?
Yeye ambaye yupo nyuma kama mkia ng'ombe.
Ndio Kimbinyiko FC.
Yeye ndo Kimbinyiko yupo nyuma, mimi lenji.
Ila Yanga wewe Renji.
Mimi lenji niko mbele. Yeye Kimbinyiko yupo nyuma.
Bwana Manara, msikilize bwana Utopolo. Yanga sio Kimbinyiko FC.
Mimi Range Rover niko mbele, yeye Kimbinyiko yuko nyuma. Kwani hata nani?
Nani?
Huyu mchezaji wao kwani alipanda basi gani?
Nani huyo mchezaji wao?
Si huyo mnani huyo alokuja, huyu mzee huyo anaenda kwenda kufanya operation wa moyo.
Nani?
Si huyo Onyango. Kwani alipanda basi gani bwana?
Anaenda kufanya operation ya moyo.
Amepanda ndege yule bwana.
Basi gani?
Wamempakia kwenye ndege akataka kutapika, akamshusha akampakia kwenye Kimbinyiko akasema hapa ndo mara pangu. Na yule mwingine alipanda Takwa chama, wamempakia Ubungo. Naambia mchezaji gani wa Simba ameenda kumpokea uwanja wa ndege? Ni sisi tu.
Ni nyinyi tu.
Tunawapokea International Airport, wao wanawapokea basi Ubungo Terminal, vitu vitu tofauti.
Basi Ubungo Terminal.
Basi Ubungo Terminal.
Oya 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 oya.
Mimi nimewachukulia nani airport na international. Bali ni Kiingereza tu.
Au sio? Ni Kiingereza tu.
Sasa yule babu yule, yani yule babu yule ndo anasafirisha kwenye Kimbinyiko sababu gani? Yaani akitua uwanja wa ndege maana kuna madaktari.
Na kusikia.
Maana yule akimfanya hivi, mapigo ya moyo, figo, filigisi, mapupu, bandama zimesimama, nampeleka India kwenda kufanyia operation. Na akienda huko arudi.
Akienda huko anasajiliwa huko India.
Arudi. Sasa wewe umeshafanyia operation kwenye mbavu, kwenye moyo, sijui mgongoni, wewe utatoka leo huko?
Kwamba atoki.
Hatoki yule babu yule. Na ndio maana nilimuuliza tarehe 7 kile kichwa utapigaje pigaje wewe? Na ndio maana tulivyofika kwenye penalti nikamwambia kapige hiyo. Panga lile. Kaenda kuangua maparachichi.
Kaenda kwa ngoma parachichi.
Maparachichi. Kwisha habari yao wale. Na nimekwambia wanakeleka.
Niambie. Wanakelekwa?
Wanakeleka sana.
Wanakelekaje?
Wanakeleka.
Kivipi?
We, nimebeba ubingwa mimi.
Umebeba ubingwa wewe?
Ala, yeye kaja unaambia kateremkia huko na nani na yale manini mangalawa. Kateremkia Bagamoyo na ngalawa. Mimi nimeteremka hapo kama unavyoona leo barabara zote zilifungwa dunia. Dar es Salaam nzima ilifungwa.
Dar es Salaam nzima.
Dar es Salaam leo ilifungwa kwa sababu wananchi wanapita wenye nchi yao ya Tanzania.
Wananchi?
Yeye mkimbiza hawezi kuteremka pale, lazima akateremke Bagamoyo na ngalawa.
Kweli?
Ala, we umeona shamla shamla.
Hebu ngoja kwanza.
Wakati anarudi umeona shamla shamla.
Sasa sikiliza, uondoki, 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 uondoki.
Yeah?
Sogea hapa bwana, mamangu sogea hapa. Bwana usiondoke, sijamaliza naye. Odo usijali pia na Odo. Bwana. Naomba niseme kitu kimoja. Sisi ni watu wana michezo au sio bwana? Hapa kuibiana mwisho mara moja. La kwanza.
Yanga tuibiani.
La pili
Simba ndo wezi.
ni kwamba Simba na Yanga. La pili ni kwamba Simba na Yanga sio maadui. Ni watani tu wa jadi. Sasa nasema hivi, Odo, Mdogo mdogo shangazi yake, mdogo mdogo. Sisi Tanzania wa Tanzania. Naomba niongee kidogo na mshabiki mdogo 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 anti yake. Anti, anti, anti tuongee. Mamangu, taarifa nilizonazo ni shabiki wa Simba. Na ndugu zako, mashabiki wenzako, watani wako wa jadi hawa wameshachukua ubingwa wa kombe la Mapinduzi. Nataka uniambie wewe ni shabiki wa Simba, jina lako ni nani? Ila pili, ulichukuliaje taarifa ya kwamba Simba kacharazwa na Yanga? Jina lako tunaanzia hapo kwanza.
Kwa majina naitwa Martha Kiando.
Martha Kiango. Shabiki
wa Simba.
Shabiki Shabiki Nataka uniambie watani wa jadi Yanga wameshatoboa tundu, wana ubingwa wa kombe la Mapinduzi mwaka mpya, wana kombe la kwanza na wametamba na kujinasibisha kwamba vipya linafuata, Azam Sports Federation Cup inafuata.
wa Simba. wa Simba.
Hii taarifa hii ulipokeaje?
Kwa sababu kwenye mpira kuna kupata na kukosa. Kwa hiyo nichukulia kawaida, japokuwa moyoni iliniuma, lakini nilichukulia kawaida tu.
Kwamba wenzenu wamechukua ubingwa ilikuuma sana.
Iliniuma sana kama shabiki wa Simba.
Alafu ubaya nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Katika kombe la Mapinduzi, Yanga wenzenu ndo mabingwa wa mara ya kwanza wa kombe la Mapinduzi. Alichukua mwaka 2007. Umeelewa? Lakini Simba wana ubingwa mara tatu, Yanga wana ubingwa mara mbili mpaka sasa. Unavyoiona Yanga hii chini ya Cedric Kaze na GSM, kuna uwezekano wakachukua ubingwa mwingine wa Mapinduzi wakafikia?
Hii yenyewe tu wamebahatisha. Wamebahatisha.
Mmefungwa finali kwa penalty.
Sijakataa, sawa, lakini wamebahatisha. Waishukuru hiyo penalty, yani penalty waishukuru.
Washukuru penalty.
Washukuru penalty.
Bwana, mmebahatisha ubingwa kumbe.
Nani? Kabahatisha nani? Mbona hajabahatisha? Mbona hajabahatisha? Yeye apigaje penalty wazee? Na golini lilikaa shati. Mimi zege yeye golini lilikaa shati halina vifungo.
Wanasema wao ukuta wa Berlin, geji kubwa ya zege. Wanawezekana wao wana ukuta mzuri. Simba haijapiga shuti hata moja lililolenga goli kwenye mchezo wa fainali dhidi ya Yanga.
Wewe si uliona ule mpira? Wewe si uliona ule mpira?
Basi bwana, huyu ni shabiki wa Simba, lakini watu wa Yanga wanasema kwamba wanafurahi kwa wameongea naye. Eh bwana, njoo shangazi wewe. Njoo shangazi. Eh bwana, Odawaki, asante sana. Asante sana. Eh bwana, Simba na Yanga ni ndugu moja. Simba na Yanga ni ndugu moja. Geuka hivi, geuka hivi, angalia kamera. Angalia kwa kamera. Mimi na bado eh bwana, wewe ndo shabiki mwenzao wa Yanga, au sio bwana? Tumesikia mashabiki wa Yanga wanatamba sana hapa. Nataka njoo upande wangu huku. Njoo upande wangu. Naomba nivae begi langu.